The first sign of a prophet,
Ishara ya kwanza ya nabii wa kweli, anaposema kitu Kinatimia.
when he speaks something, it's coming to pass. Second sign is love.
Na ishara ya pili ni upendo, Upendo halisi, Kuwapenda wengine, Pendo usio na mipaka,
Pure love. Loving others. Love without a border. Because they are standing in the position of what? Of God.
Kwa sababu wanasimama katika nafasi ya Mungu.
Prophet, they give themselves to people,
Manabii hujitoa wenyewe kwa watu, kuwasaidia watu, Kuwaokoa watu, kwa sababu hata Yesu Kristo Alijitoa mwenyewe kwetu.
to help people, to save people. Because even Jesus Christ, he gave himself away to us. Their message is more about connecting people with God, not the words of this world.
Ujumbe wao Ni kuwaunganisha watu zaidi na Mungu na sio na utajiri wa dunia hii.
Pure word. They teach more in people to fear God.
Neno halisi. Wanafundisha zaidi watu kumhofu Mungu,
They teach more people to be close to God.
Wanawaunganisha watu kuwa karibu na Mungu zaidi.
Their message is more for relationship between man and God.
Ujumbe wao ni kwa ajili ya mahusiano zaidi Kati ya mwanadamu na Mungu.
True prophet, they don't teach people about the words of this world.
Manabii wa kweli hawafundishi watu zaidi kwa habari ya vitu vya ulimwengu huu.
So if you see a prophet is teaching people more about the words of this world,
Kwa hiyo ukimwona nabii anawafundisha watu zaidi kwa mambo ya ulimwengu huu, Labda
maybe he left God's way.
Ameiacha njia ya Mungu.
True prophet, they are teaching people more, they are connecting people to be more in relationship with God,
Nabii wa kweli, manabii wa kweli wanawafundisha watu na wanawaunganisha watu wawe kwenye mahusiano zaidi na Mungu,
to have intimacy with Holy Spirit,
kuwa na ushirika na Roho Mtakatifu,
not for the things of the world.
Sio kwa ajili ya vitu vya ulimwengu.
When a prophet is saying is a prophet, but is more teaching people about the things of the world,
Nabii anaposema yeye ni nabii wa kweli na wanawafundisha watu zaidi mambo ya ulimwengu huu, Mungu anasema utafuteni kwanza ufalme wangu na mengine yote mtazidishiwa.
God is said, seek first my kingdom and others will be added. So the main of all prophet is not about the things of the world, but is about the kingdom of God first.
Kwa hiyo la msingi la manabii wote sio vitu vya ulimwengu, Ila ni kwa ajili ya ufalme wa Mungu kwanza.
Do not love the world or anything in the world. If anyone love the world, love for the Father is not in them.
Msiipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia.
Ehe.
Mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake.
Do you get it? First, when they speak, whatever they say came to pass. And second, they are led by love.
True love
Pure one, true love. Because God is what?
Is love.
Is love. So God is the one who is in them. They are teaching more about what? Relationship.
Relation.
Us as a preacher, we should not
Hata hivyo sisi wahubiri hatupaswi kabisa Kuwafundisha watu mambo ya dunia, kwa sababu tunajua kama una fedha na hauna mahusiano na Mungu Utazipoteza zote.
teach people the things of the world. Because we know if you have money and not in relationship with God, you lost all. I guide you.
Nawapa mwongozo.
Prophet is not after keeping, they're after giving.
Manabii hawapo kwa ajili ya kuhifadhi zaidi, bali kwa ajili ya kutoa.
Prophet, they are after giving, not keeping.
Manabii ni wa kutoa zaidi, sio kuhifadhi.
A true prophet, they are after giving, not keeping.
Manabii wa kweli Wanatoa zaidi, sio kutunza, kuhifadhi, Kwa sababu wao wanamwakilisha Mungu, Wanamwakilisha Mungu.
Because them they present God. They present God. So God is love.
Kwa hiyo Mungu ni pendo.
So they're after giving, not keeping.
Kwa hiyo ni watoaji.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.